Iwe makofi kwa mwalimu wetu wa somo la mchana. Ninapokwenda kumtaja, hakikisha unapiga makofi hadi unasimama. Karibu Mchungaji Kikombe kwa somo la mchana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Wanawake mpo? Sifa na utukufu kwa nani? Amina. Wanawake,
Jeshi kubwa kwa kanisa na kwa taifa.
haleluya. Sijaona bado. Wanawake,
Jeshi kubwa kwa kanisa na kwa taifa.
sifa na utukufu. Amina. Ngoja nimshukuru Mungu. Baba, ninakuja mbele zako, ninakuja kwa shukurani. Sio mimi bali ni wewe umeniteua. Nasema asante kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo Mungu imekupendeza. Mtumishi wako nisimame madhabahuni pako kwa ajili ya kusema na roho zako. Si mimi nitakayesema, bali Roho Mtakatifu atazungumza ndani yangu. Naita uwepo wako na kibali chako. Na kusihi Roho Mtakatifu kiongozi, Roho Mtakatifu mwalimu, tufundishe kile ambacho tumekikusudia tujifunze mchana wa leo. Fungua fahamu zetu tupate kusikia na tupate kuelewa. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nikifunga zile roho zinazonyakua maneno yote tunayojifunza, zinazoziba ufahamu katika jina la uweza la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasi wote tunajiacha mikononi mwako. Kusanyiko hili lote. Bwana Yesu. Mstari ule wa 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuona wanawake waliochangamka. Leo ni siku yenu. Bwana asifiwe. Mwanamke jiamini.
Amina.
Amina. Bwana leo amekuteua iwe siku yako, ufundishe, uelimishe, hata wewe sawa akainuka. Maana aliinuka akaona kwamba shughuli hii inamhusu. Bwana Yesu asifiwe. Kama somo letu linavyotuambia, inuka, maana shughuli hii ya kuhusu wewe. Anasema na sisi tu pamoja nawe, uwe na moyo mkuu ukaitende. Bwana Yesu asifiwe wanawake. Bwana Yesu asifiwe wanawake. Hata sisi tuliposikia kama wanawake, tuliposikia hilo neno, tumenyanyuka na sisi tukasimama kuifanya kazi ya Bwana. Kweli hapana?
Kweli.
Amina. Tujipigie makofi. Haleluya. Mwanamke unaweza. Mwanamke umethubutu. Mwanamke unafanya. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno hili linatutia nguvu, linatutia moyo. Tunapolisoma, mimi ninapolisoma na tafakari kwa mapana kwamba kumbe kazi hii sio sisi, sisi ni mwendelezo. Wapo wenzetu walioanza wakafanya na wakaweza. Kumbe hata sisi tuna uwezo wa kuweza zaidi ya hapa tulipo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke jiamini. Mwanamke jiamini, unaweza. Amina. Hata leo umesimama, umeweza kufanya ibada. Wewe kama mwanamke umesimama, umeshika vipindi vyote bila tashwishi, bila uoga. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunatiana mioyo sisi kwa sisi. Bwana Yesu asifiwe. Tunatiana mioyo kuifanya hii kazi iweze kwenda Mbele. Haleluya. Haleluya. Mwanamke uliyeketi leo ndani ya madhabahu hii, jiheshimu, sema unaweza. Bwana Yesu asifiwe. Sema unaweza. Kwa sababu katika wanawake wote Mungu amekuteua wewe uko ndani ya kanisa, sio jambo dogo. Sio jambo dogo nakwambia. Usichukulie ninavyoongea. Nachukulia picha ninayoiona mitaani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wanawake wenzetu wako kwenye kuhangaika. Unakuta saa hizi mwanamke amelewa yuko mitaani. Sio kwamba anapenda, ni hajapata neema hiyo. Ndio maana nakwambia wewe uliyeketi ndani ya kanisa, hebu jipigie makofi kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mshindi katika washindi. Haleluya. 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 Sio kwamba yule ambaye yuko kule Mungu ampendi, anampenda na anamuona. Lakini wewe ukisimama na kuifanya kazi hiyo, kazi za kanisa ziko nyingi. Utasimama kuleta vyombo vya Bwana, utasimama kwenye maombi, unamsaidia mwenzako ambaye bado yuko mitaani, bado hajamuona Mungu, naye aweze kuja ajumuike pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake tuwe na uchungu kama tunavyokuwa na uchungu tunapozaa watoto. Tuwe na uchungu tunapoona wenzetu bado wako duniani wanahangaika. Sio kwamba wanapenda, ni hawajitambui. Haleluya. Haleluya. Hebu jipigie makofi ambaye Yesu amekuita. Jipigie makofi manake wewe ni wa thamani sana. Unaweza ukafikiria unaona ni jambo la kawaida, lakini nataka nikwambie sio la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Sio la kawaida kabisa. Hebu kaangalia watu wanavyojidhalilisha, wanakosa heshima. Anakunywa pombe, analewa, anatukana, anasema watu. Lakini yeye anaona sawa kwa sababu hajapata. Ndio maana nikasema Jumapili, wewe hujatoa mchango, wewe huna sare, hebu njoo kwa Bwana. Sitaki mtu ajisikie mnyonge ambaye anamjua Yesu. Ulivyo Mungu anakuona. Unachokifanya Mungu anakiona na anatambua na ametaka uje hivyo. Hebu shangilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amependa, ni makusudi ya Mungu. Tusipende kuchambua vitu ambavyo Mungu amevipanga. Haleluya. Kwa sababu mimi nimetafuta sijapata. Sio kwamba Mungu haoni, anaona. Lakini ipo siku na mimi nitapata, sio leo. Kwa hiyo hii sio sababu ya mimi nijione mnyonge. Hapana. Kwa Mungu tunakuja kwa furaha na tunapendana wote. Wewe uliyebarikiwa kupata, shukuru Mungu zaidi kwa sababu amekupendelea. Lakini usimuone mwenzako aliyekosa kama ni mjinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi binafsi huwa nina uchungu ninapoona mtu ana uhitaji binafsi ndani ya moyo wangu. Kwa sababu najua anatamani kuwa na kitu kizuri, lakini bado hiyo neema hajapata. Sio kwamba hataki, bado hiyo neema haijamfikia. Kwa hiyo wanawake kama jeshi kubwa, kama Yesu alivyosema katika kitabu cha Zaburi ile sura ya 68 mstari wa 11 kwamba Yesu yeye huileta habari, wanawake ni jeshi kubwa wanaotangaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wewe ni jeshi kubwa, unatakiwa usimame mahala palipobomoka kwa ajili ya mwenzako ambaye hajasimama sawasawa, kwa mwenzako ambaye ana uhitaji, kwa watoto ambao hawajasimama sawasawa. Tusinyosheane vidole. Bwana Yesu asifiwe. Tujifunze kumtafuta Mungu na kujua kusudi la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jipigie makofi. Lakini wanawake tunafanya mambo makubwa. Haleluya. Ndio maana nimesema jipongeze wewe.